The Word of God is truth. The Word of God is light. The entrance of God's Word to your heart will change your life. Hear it, receive it, let it guard your heart. Speak it and do it. Turn your life around, oh, hear it, receive it. Let it guard your heart, oh, with a rhapsody with Helen. Ignite your life today. Rhapsody Audio with Helen.
Shalom. Kipekee kabisa napenda kukukaribisha katika kipindi kizuri cha neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Leo ni Jumatano ya tarehe 1 ya mwezi wa 5 ya mwaka 2024. Asante Mchungaji Chris Oyakhilome kwa ujumbe wa neno la Mungu kwa njia ya Rhapsody ya Uhakika. Nakushukuru sana mchungaji. Ujumbe wetu wa Rhapsody ya leo una kichwa kinachosema kweli inakaa ndani yetu. Kweli inakaa ndani yetu. Mstari wetu wa ufunguzi unatoka kwenye kitabu cha waraka wa pili wa Yohana ile sura ya kwanza mstari wa 2. Neno la Mungu linasema, kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Haleluya. Mchungaji anaanza kwa kusema, Yohana alimvumbua Yesu kwa njia ambayo wengine wengi hawakuwahi kumjua. Aliona jambo fulani kuhusu neno la Mungu ambalo lilikuwa la kipekee. Yeye pekee anatushirikisha katika uandishi wake wa Injili. Naye neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Hii ni Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 14. Yohana alielewa kwa sababu alikuwa pale pindi Yesu alipofundisha na kusema, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hii ni Yohana Mtakatifu sura ya 16, sura ya 14 mstari wa 6. Alimsikia Yesu akisema, mimi ndiye kweli. Na hivyo wakati Yesu katika sala yake kwa Baba aliposema, neno lako ndiyo kweli. Hii ni Yohana Mtakatifu sura ya 17 mstari wa 17. Yohana aliweza kuyaunganisha pamoja, neno ni kweli na kweli ikafanyika kuwa mwili. Haleluya. Yesu alikuwa zaidi ya mwanadamu, zaidi ya nabii na zaidi ya rabi. Alikuwa ni kweli ya Mungu, Mungu katika mwili. Kweli ni nini? Kweli ni dhahiri, yani halisi, uhalisia mtupu. Mengine yote yanafifia, bali kweli ya Mungu inakaa ndani yetu na itakuwa pamoja nasi milele. Hii ni waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 2. Mchungaji anamalizia kwa kusema, pindi uhalisia huu ukishatua tu moyoni mwako, utagundua kuwa hakuna kitu ambacho huwezi kuwa nacho na hakuna ambacho huwezi kufanya, kwa sababu kweli inakaa ndani yako. Na kweli hii, neno la kweli, liliumba kila kitu, ikijumuisha pamoja na wewe. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli, tuwe kama limbuko la viumbe vyake. Hii ni waraka wa kwanza wa Yakobo, hii ni waraka wa Yakobo sura ya kwanza mstari wa 18. Utukufu kwa Mungu. Haleluya. Kuna sala hapa utanifuatisha. Sema: Baba mpendwa, ninakushukuru kwa neno lako. Neno lako ni kweli, na mimi naenda katika kweli, kwa sababu mimi ni afya ya kiungu, ushindi, utawala na maisha matukufu katika Kristo. Ninapiga hatua kutoka utukufu hadi utukufu ninapotembea katika kweli yako.
Nikiwa nimeimarishwa katika haki, katika jina la Yesu, amina. Kwa mafunzo zaidi utasoma Yohana Mtakatifu sura ya 14 mstari wa 16 hadi wa 17, Wakolosai sura ya 3 mstari wa 16 na waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili, tafasiri ya New International Version. Kwa mpango wa kusoma Biblia kwa mwaka mmoja na mpango wa kusoma Biblia kwa miaka miwili, jipatie nakala yako. Tuna nakala ya watoto wadogo, tuna nakala ya watu wazima na tuna nakala ya vijana. Kwa hiyo jipatie nakala yako kwa ajili ya mafunzo zaidi. Naamini kwamba Rhapsody hii imekubariki sana. Hivyo nakualika umfanye Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako kwa kuomba hivi kwa sauti, sawasawa na Warumi sura ya 10 mstari wa 8 hadi wa 10. Sema: E Bwana Mungu, naamini kwa moyo wangu wote katika Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Ninaamini alikufa kwa ajili yangu na Mungu alimfufua kutoka kwa wafu. Ninaamini yu hai leo. Ninakiri kwa kinywa changu kwamba Yesu Kristo ndiye Bwana wa maisha yangu kuanzia leo. Kupitia yeye na katika jina lake ninao uzima wa milele. Nimezaliwa mara ya pili. Asante Bwana kwa kuiokoa nafsi yangu. Sasa mimi ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Kwa msaada zaidi, kwa maulizo ama kwa ushuhuda, wasiliana nasi kwa simu namba 0766444996. Umebarikiwa sana. Haleluya.